Medard Beyanga. Na nimewaita hii jioni ili niweze kutoa taarifa ya umma kwa wananchi kuhusu ufafanuzi wa abiria aliyeripotiwa kuwa na anuwai mpya ya Uviko-19, yani Omicron, nchini India, akisemekana ametokea Tanzania, na wito wa kuendelea kuchukua tahadhari za kinga. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Vijana na Watoto imekuwa ikiendelea kusimamia upimaji wa ugonjwa wa Uviko katika sehemu zetu za mipaka pamoja na airport. Lakini pamoja na hilo tumekuwa tukiangalia uwezekano wa kutokea anuwai mpya zinazosababishwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya kirusi cha Uviko-19 kupitia hii maabara yetu ya taifa. Hivi karibuni kumetokea anuwai mpya ijulikanayo kama Omicron iliyoripotiwa kwa mara ya kwanza. Wizara ya Afya imeanza kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya ndani na pia kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania nchini India ili kubaini ukweli wa jambo hili na baadaye kuchukua hatua stahili. Kwa mpaka ninaposema na kuongea na nyinyi sasa hivi hapa, tunaendelea kufuatilia ili tupate ukweli usahihi wa hizi taarifa, kwa sababu